Je, ni watu wangapi wanafahamu kwamba kifo ni illusion ama ni uongo? Haujawahi kufa wala hautaweza kufa. Kabla hujashtuka na kuanza kujiuliza maswali mengi, tafadhali sikiliza kwa makini, follow this page, comment, like na ushare. Ni kwa nini nilisema kifo ni illusion ama ni uongo? Kwa sababu ni ukweli. Hakuna mtu amewahi kufa tangu amezaliwa, kwa sababu wewe ni roho, kama nilivyowahi kusema hapo awali, wewe ni roho na sio huu mwili. Ni watu wengi sana wanafahamu wakifa ndiyo imeisha, hakuna maisha mengine, hakuna chochote kinachoendelea. So kila mtu anaamini kwa namna yake kutokana na dini ama kutokana na maelezo aliyokuwa akiambiwa, lakini mimi na wengine ambao wanafahamu kuhusu ninachokifahamu hawaamini katika hilo. Yes, mimi siamini katika kufa. Kila mwanadamu anamiliki roho na roho ni energy. Energy haiwezi kufa. Energy inakuwa transformed, inabadilika. So it can be positive energy ama it can be negative energy, lakini energy haiwezi kufa. Nishati haiwezi kufa, haiwezi kuharibiwa. Maana ya kufa ni maana ya energy yako ama roho yako kutoweza kuexist kabisa, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kila kitu ni energy. Kila unachokiona kwenye huu ulimwengu na ambacho haukioni ni energy. Kila kitu kina nishati ndani yake, hata hicho ambacho unahisi kimesimama hakitembei ama hakifanyi chochote. So it doesn't matter ni keki unaiona, jua kabisa kuwa ni energy na inatembea, inafanya movements hata kama hauoni. Ndio maana huwa mnaambiwa everything has a spirit, kila kitu kina roho, kwa sababu roho ni energy. Hata pesa, sijui magari na kila kitu, they have spirit. Ndio maana unashauriwa kufanya affirmation hata kwenye pesa. Amuru pesa kwa sababu pesa inakusikiliza. Amuru chochote kwa sababu kinakusikiliza. Kina sikio, kina roho. Kama ulikuwa na hofu ya kifo ama ulimezeshwa hofu ya kifo kwamba siku moja utakufa ama utaacha kuishi, tambua kabisa iko kitu ni uongo. Kinachokuwa kinatokea ni roho yako kuacha kuishi kwenye mwili wako. Ni sawa na wewe kuacha kuishi kwenye nyumba ambayo umepanga ama ambayo umejenga na kwenda kutafuta nyumba nyingine ama makazi mapya. Roho yako ikiona umefikia umri ambao hauwezi tena kufanya kazi ambazo inabidi ufanye ama kutimiza malengo ambayo inabidi utimize, purpose yako, ni lazima itaacha huo mwili ambao uko nao upumzike. Wanadamu wengi ndio tunaita kufa, lakini sio kufa, kwa sababu bado unakuwa hai ila hauonekani kwenye huu ulimwengu ambao upo. Kwenye elimu ya kiroho tunaita reincarnation ama kuzaliwa tena. So unaweza ukazaliwa kwenye mwili wa kibinadamu tena ama kwenye mwili wa mnyama, vyote vinawezekana. Ndio maana kumekuwa na shuhuda nyingi sana kuhusiana na reincarnation, watu wakikumbuka maisha ya nyuma ambayo hawajioni kuwa walikuwa ni wao, kumbe walikuwa ni wao. Anapata kumbukumbu ya maisha fulani, anapata kumbukumbu ya matukio fulani ambayo anahisi kabisa na anafeel kabisa kuwa yule anayemuona kwenye ile tukio, either kwenye maono ama kwenye ndoto, ni yeye. Inawezekana maisha yaliyopita ulikuwa mtu wa mabara ya Ulaya, sasa hivi ni Mwafrika, ama ulikuwa mwanaume, sasa hivi ni mwanamke, pengine ulikuwa mwanamke, sasa hivi ni mwanaume. Yote yanawezekana, but maisha unayoishi sasa hivi ndiyo yataamua wewe uzaliwe vipi ama uwe nani na maisha ya aina gani. Kuwa makini kwenye maisha unayoishi sasa hivi, be positive, ishi maisha mazuri, usiumize wengine ama usisababishe mabaya kwa wengine, kwa sababu unakusanya karma na karma ina adhabu yake. Inaweza ikawa kwenye maisha haya sasa hivi ama maisha yajayo. Mimi naamini karma is real. Naomba usiogope tena kifo. Ukiona mtu amekufa usiamini kwamba hayuko tena. Kuna watu wengi sana wanafariki na wanarudi kwenye vizazi vyetu kujizaa tena. Ndio maana unakuta mtoto labda wa fulani anafanana na babu kabisa. Unakuta hata wakimwangalia wanasema huyu ni babu kabisa, kila kitu anavyoongea, vile anatembea na kila kitu. Kuna vitu vingi sana huwa vinatokea ingawa watu hawaamini ama hawajui. Wewe unayeniangalia sasa hivi unaweza ukaja kujizaa kama mtoto wa nyanya yako ama mtoto wa kitukuu chako. Vyote vinawezekana. Unaweza ukarudi kwenye ukoo wako ama usirudi kwenye ukoo ama taifa lako. Mara nyingine roho nyingine huwa zinagoma kurudi kwenye miili ama kwenye ulimwengu wa kibinadamu Kwa sababu zao binafsi, kwa sababu asilimia kubwa sana ya binadamu wana vibrate kwenye low frequency, hawa vibrate kwenye uungu, ni waovu ama they are too negative. So kuna roho nyingi sana nyingine huwa zinagoma kurudi kwenye this physical realm kukwepa mambo ya namna hiyo. But kwenye swala la roho kufa, roho haiwezi kufa. Ikikataa kurudi kwenye this physical realm ama ulimwengu wa mwili, basi itabaki kwenye ulimwengu wa roho kama ilivyo, ama itarudi kwenye source, itarudi kwenye aliyeiumba ama aliyeizalisha, but sio kufa, kwa sababu still itakuwa inaendelea kuishi. Energy is everywhere, energy is everything. Kuwa mtu mwema, kuwa mtu positive, kwa sababu maisha unayoishi sasa hivi pengine yatadetermine uwe mtu wa aina gani ama uwe kiumbe wa aina gani maisha yajayo. Ishi vizuri na watu, kuwa mtu poa, kuwa mtu mwema. Peace.